Wakati maambukizi ya virusi vya korona yakiendelea kuongezeka kote duniani, mfumo wa tiba kwa njia ya mtandao unaendelea kupata umaarufu na muhimu sana. Maelfu ya hospitali nchini Marekani, Ulaya na China yanatoa tiba kwa wagonjwa kupitia njia ya video. Zhu Jian ni mkurugenzi wa hospitali ya Zuhui, anaeleza.
Wagonjwa wanastahili kupunguza idadi ya safari kwenda hospitali na muda wanaotumia kusubiri wahudumiwe, hasa wakati huu wa janga la corona. Ushauri na tiba kupitia kwa internet kwa njia ya video inasaidia sana kuzuia maambukizi ya virusi vya corona.
Lakini madaktari wanaotoa huduma kwa njia ya video wanakumbana na changamoto, mojawapo ikiwa ni ugumu wa kufanya vipimo sahihi, huku baadhi ya watu wakipata ugumu kupiga simu kwa njia ya video. Lakini tatizo la kupiga simu kwa njia ya video linaweza kusuluhishwa kwa kutumia mfumo kama wa kampuni ya matibabu ya Teladoc ya hapa Marekani. Mwakilishi wa Teladoc anasema kwamba matumizi ya mfumo huo yameongezeka kwa asilimia 50 katika muda wa wiki chache zilizopita. Kampuni nyingine kama Doc ASAP nazo zinaendelea kupata umaarufu mkubwa. Punit Musheshwari ni mkuu wa Doc ASAP, anaeleza.
We did two things. One, we built a platform that covered the capabilities to reduce friction when it comes to accessing the right provider.
Tulifanya vitu viwili. Mwanzo, tuliunda mfumo unaorahisisha mgonjwa kumfikia daktari anayestahili, na kwa upande mwingine tuliunda mfumo unaoleta pamoja wale wanaotoa huduma za afya na kampuni za bima ili kuweka mazingira ya kuaminiana.
And then on the other hand, we created an ecosystem of providers and insurance companies coming together so that we can solve the problem more holistically.
Mifumo kama hiyo inaruhusu wagonjwa kupanga wakati wa kupata huduma ya daktari na kubadilisha muda wa kushauriana na daktari, kushughulikia masuala ya bima sawa na kupata ushauri wa wataalam tofauti ndani ya muda mfupi.
Because what we are really looking for is how do we make it easy for consumers to engage with the provider before the appointment and after the appointment.
Tunachotaka kufananisha ni kuweka mazingira rahisi kwa mteja kushauriana na mtaalamu wa afya kabla ya kuweka muda maalum wa kukutana, sawa na kupata taarifa za ziada baada ya kukutana.
But then once they have seen the provider, how do we make
Changamoto kubwa ya tiba kupitia kwa njia ya video ni pale vipimo vya afya vinapohitajika, lakini inawezekana kufanyika. Maabara ya Texas hufanya vipimo kupitia kwa njia ya posta kwa jina Everywell imeripoti mafanikio katika suala hilo. Huduma hiyo hufanya zaidi ya vipimo vya maabara aina 30 maarufu ikiwa vipimo vya homoni, kiwango cha mafuta mwilini, kupima ukimwi, afya ya uzazi pamoja na kiwango cha msongo wa mawazo.
the pandemic has become a forcing function for all of us to adopt these new methods.
Janga la corona limesababisha kuongezeka kwa matumizi ya tiba kwa njia ya video na wengi wetu tunatumia mfumo huu.
And I would imagine that this new method will become the new normal.
Japo huduma ya kutoa tiba kwa njia ya video inaendelea kupanuka na kupata umaarufu mkubwa kote duniani, bado inakumbana na changamoto kadhaa. Ni vigumu kwa mfumo huo kufanya kazi katika mazingira ambayo hayana huduma ya internet, sawa na mazingira magumu ya kutumia kadi za bima ya afya. Hata hivyo, katika mazingira ya sasa ambapo watu wanatakiwa kusalia majumbani kwao, mfumo huo unaweza kuokoa maisha. Sunday Shomari, VOA, Washington.